Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharifu Majini International popote pale ulipo, Instagram Sheikh Sharifu Majini, ili uweze kupata faida na ndugu zako wote popote walipo. Ndugu zangu wapendwa, popote pale ulipo duniani, tunakupatia tiba mujarabu ya kuondosha majini, vifungo, maradhi, nuksi, husda, vijicho, majini yote ambayo yanavuruga mimba, majini yote ambayo yanavuruga mahusiano. Leo nataka nikupe faida ya dawa ambazo kama utazipata na kuzitumia, basi unaondoa vifungo vya uchawi katika mwili wako, haswa kwa kina mama na kwa maradhi ambayo kina mama wamekuwa wanayo kama haya nitakayoyataja. Kwanza ni mwanamke kufunga hedhi na kuhisi maumivu makali katika jimai. Mwanamke kufunga hedhi na kuhisi maumivu makali katika jimai, lakini maumivu ya miguu, kiuno, mgongo pamoja na ganzi mwilini. Hii ni kwa wote, kwa kina baba, kwa kina mama. Maumivu ya miguu, kiuno, mgongo pamoja na ganzi katika mwili wako. Lakini kutohisi starehe ya tendo la ndoa kwa wanawake, kutohisi starehe ya tendo la ndoa kwa wanawake. Lakini maumivu makali ya mwili haswa baada ya kuamka. Hii ni kwa wote, maumivu makali ya mwili haswa baada ya kuamka. Lakini mchafuko wa tumbo na kuwaka moto mwili, baridi kali, iwe mwili mzima au baadhi ya viungo, iwe mwili mzima au baadhi ya viungo. Lakini kutembea vitu mwilini na kuchoma choma. Haya ni baadhi ya maradhi ambayo yanasababishwa vifungo vya kichawi, na kama ukiwa nayo, vipi utaondokana nayo na maradhi haya, vipi utabaki kuwa salama? Moja kati ya dawa ambazo ni muhimu sana ndugu yangu, unatakiwa uweze kupata. Kwanza unatakiwa upate dawa inayoitwa Mwamba Mji, dawa inayoitwa Mwamba Mji, ambayo Mwamba Mji hii ni ahmara, muhimu sana upate ile mizizi yake. Ukipata mizizi yake, alafu unachukua na ubani dhukhura, unachukua ubani dhukura pamoja na mwamba mji. Ukishachukua kwa pamoja ubani dhukura, unachemsha kwa pamoja, na ukishachemsha kwa pamoja, matumizi yake utatumiaje katika kuandaa maandalizi na matumizi yake? Wewe mwanadamu ambaye nimetaja baadhi ya maradhi ambayo yanaondoa vifungo vya uchawi, dawa ya kufungua uchawi katika mwili wako na uchawi uliofungwa kuhisi maumivu makali, kutokuwa na hisia na mwenzio, vitu kuchomachoma katika mwili, vitu kutembea katika mwili na kujihisi kutokuwa na raha. Yaani mtu anaweza akawa mwanadamu lakini akajihisi kwamba yeye katika ubinadamu wake hana raha yoyote. Utachukua mizizi saba ya mwamba mji, utachukua mizizi saba ya mwamba mji na utachukua vijiko vitatu vya ubani dhukura, utachukua vijiko vitatu vya ubani dhukura, alafu utachukua maji lita 6 au vikombe vya chai 12, maji lita 6 au vikombe vya chai 12. Changanya uchemshe, yabaki wastani lita 1. Changanya yachemshe, yabaki wastani lita 1. Then yasomee aya rukia kwa ukaribu katika mdomo wako unasogeza. Utasoma Surat Fatha 7, utasoma Al-Ishrahi 7, utasoma Surat Quraishi 7, alafu yanywewe vikombe kimoja kila baada ya masaa 4 ndani ya masaa 24. Utakunywa kikombe kimoja kila baada ya masaa 4 ndani ya masaa 24. Ukishasoma katika aya hizo na ukatumia dawa hizi, utaona baadhi ya dalili. Dalili mojawapo ni kupata uchovu, wa mwili na kupata haja ndogo sana na kupata choo kwa wingi au kwa kuharisha kwa sana au kwa kuharisha Kwa kidogo. Maanake utakapotumia hii itakuwa ni baadhi ya magonjwa ambayo umeyatoa. Haya ni katika magonjwa ya kichawi ambayo ndani yake unafungua vifungo vya kichawi, na ukishafungua vifungo vya kichawi, moja kati ya dalili ambazo utaona kwamba wewe umefunguka katika vifungo vya kichawi ni watu kukufurahikia sana, yani watu kukufurahikia sana tofauti na zamani, watu kukupenda sana tofauti na zamani, watu kukukaribisha katika mipango yao kazi tofauti na zamani, kuona mabadiliko mengi ya watu tofauti tofauti katika kukualika katika shughuli zao. Lakini pia ni kufungukiwa na baadhi ya madili yako makubwa uliokuwa ukiyafanya, kwamba wewe sasa umejifungua katika vifungo vya kichawi. Lakini kuna baadhi ya alama za uchawi ambazo wewe zilikuwa zimekufunga katika husda na kijicho. Mfano nyuma, kubadilika ghafla kutoka kwenye kukipenda kitu au kukichukia. Wewe maana yake umefanyiwa husda, unahitajika upate ile dawa ya mwamba mji na ubani dhukra ili uweze kujikinga na kujifungua katika vifungo hivyo na kujiweka katika hali iliyokuwa salama. Lakini pia kuugua maradhi mengi ya aina mbalimbali bila kuwepo sababu za msingi. Kinyume cha nyuma, kipindi cha nyuma ulikuwa ni mtu ambaye umefungwa kishirikina, umefungwa kiuadui, umefungwa kimaradhi. Kwa hivyo unaugua maradhi mengi mengi, na yale maradhi baadaye yanakosa sababu za msingi, inapelekea mpaka dawa unazotumia ni nyingi, lakini kupona kwako kunakuwa ni kupona kwa mtihani sana. Hii ni kuonyesha kwamba kiasi gani wewe ulikuwa una uchawi, na dawa hizi unatakiwa uzitumie ili ziweze kukufungua katika ponyo la kukaa katika hali iliyokuwa salama. Lakini kuhisi dhiki moyo baada ya swala, katika swala mbili, swala ya magharibi na swalati al-asri, unahisi dhiki. Ukiwa unahisi dhiki, basi ujue wewe una dalili ya kufungwa uchawi. Lakini pia kuchukia kufanya kazi au kuchukia watu au masomo au kupenda kujitenga na kukaa peke yako. Mtoto wako anachukia watu, wewe mwenyewe unachukia watu, unachukia masomo, unapenda kukaa peke yako, unapenda kujitenga na watu, upendi kukaa na watu. Hii ni katika moja ya dalili kwamba wewe umefungwa kishirikina, unahitajika utumie dawa ya mwamba mji na ubani dhukra ili uweze kukaa katika hali iliyokuwa nzuri. Kuona kama umefanya jambo fulani hali ya kuwa hujalifanya. Unaona kama umelifanya jambo fulani na jamii na kuona wewe umefanya hilo jambo, lakini kumbe hilo jambo haujawahi kulifanya, unakuwa ni mwenye kusingiziwa. Kuchukiza uso, uso wako unachukiza usoni kwa watu, mabaka ya mbaranga yanatoka, kudhihirisha alama ya mwili, baadhi ya vipele visivyokuwa na sababu, leo vinatoka, kesho havionekani. Rangi rangi aidha ya bluu au wekundu bila ya sababu. Lakini pia kuumwa kichwa cha mara kwa mara na homa za ghafla. Hii ni dalili kwamba wewe umefungwa uchawi, unatakiwa ujifungue katika mazingira ya kutoka katika huo uchawi. Kuzuka magonjwa baina ya mume na mke na kuongezeka chuki baina yao au baina ya mtu mmoja mmoja katika jamii bila ya sababu ya msingi. Hii ni dalili kwamba wewe ndoa yako imefungwa uchawi na unatakiwa uifungue uchawi, kwa sababu unagombana na mume wako mara kwa mara bila ya sababu za msingi. Lakini mwanaume akitoka akiwa mbali, wewe unakuwa na furaha naye, na yeye akitoka akiwa mbali anakuwa na furaha na wewe, na mnapokaa mnazungumza kwenye simu, mazungumzo yenu yanakuwa mazuri, lakini mkikaa mkiwa karibu, mazungumzo yenu yanakuwa si mazuri. Lakini kawaida kuna mtu anakuwa anaona mauzauza hali ya kuwa mtu yuko macho hajalala usingizini. Usiku unaona mauzauza, unaweza ukayaona live. Hii ni dalili kwamba wewe umekumbwa na uchawi na umefungwa. Lakini kuona vitu ambavyo si vya kawaida, ndio hivi tunaviona mauzauza. Na saa nyingine vinaweza ukapata uvivu, uzembe, kuhisi tafurani na tabu zisizokoma na kukosa hamu ya kula. Hii ni dalili kwamba wewe umekumbwa na kufungwa na uchawi, Unatakiwa utumie hizi dawa za Mwamba Mji na Ubani Dhukra na maelekezo ambayo nimekupa ili uweze kujifungua na kubaki kuwa salama. Kusikia mvumo unaojirudia rudia masikioni au kwenye sikio moja, unasikia mvumo, hii ni dalili kwamba wewe umetupiwa uchawi. Kuzuka maumivu makali katika tumbo la uzazi kwa wanawake au kumwagika damu nyingi haswa katika kipindi cha hedhi na kurudia rudia kupata hedhi, istihadha ya mara kwa mara. Hii ni dalili kwamba mwanamke huyu amefungwa uchawi. Au la, unapotaka kuwa karibu na mme wako kuelekea katika tendo la ndoa, basi hedhi nayo inakuwa ni yenye kutoka. Kuwa na hasira zilizopita kiasi kwa vijisababu vidogo vidogo ni dalili kwamba wewe umefungwa uchawi, ili uweze kuchukiana na watu au watu wakuchukie, wakuone kwamba wewe hauna maana yoyote katika jamii. Lakini kupenda kulala muda wote pamoja na kuwa na usingizi mzito ambao inakuwa vigumu kuamshwa au kukosa usingizi muda mrefu hadi kukesha usiku kucha. Wewe umekumbwa na wachawi na umefungwa na wachawi, na wachawi ndio wanaokuchezea. Inafikia stage unakosa usingizi, kwamba wewe dalili zote na vifungo vyote vya kishirikina unavyo. Lakini kusikia mtu anakuita kwa jina bila ya kumuona, hii ni dalili kwamba wewe umefungwa kishirikina, umefungwa kichawi. Mtu anayekuita wewe umuoni na wala haujawahi kumuona. Lakini kuzuka maumivu ya kuendeleza yenye kuhamahama sehemu chini ya mgongo au katikati ya mgongo au mabegani. Maumivu yanakuwa ni yenye kuhamahama na wakati wote chini ya mgongo au mabegani, kama vile mtu ambaye anayebeba mizigo mizito nyakati za usiku na akiamka asubuhi anasikia maumivu makali. Lakini kuna vipele kwenye ngozi kama vile mbaranga. Hii ni dalili kwamba wewe umefanyiwa husda ya kishirikina, au wadudu aina ya mchwa kutembea katika nyumba yako, katika matundu ya nyumba yako, katika pembezoni mwa nyumba yako, au wadudu kuwaona mara kwa mara. Hii ni dalili kwamba wewe umekumbwa na uchawi au ushirikina katika nyumba yako. Kuhisi kukaribia kufa au kufikiria kufa daima, kwamba kuna mtu mawazo yake yote anafikiria kufa au kukaribia kufa au anawaza kufa au mawazo yake ni kufa tu, hana kingine anachowaza ila zaidi ya kuwaza kwamba yeye atakufa. Hii ni dalili kwamba wewe umefungwa kishirikina na unafikiriwa kuchukuliwa msukule. Lakini kuzuka kuharisha tena mara nyingi au kuzidi vichomi tumboni, yaani mtu anakuwa ni mwenye kuzukazuka kwa kuharisha, au vichomi vinakuwa vinatokea sana maeneo ya tumboni, au vichomi vinakuwa vinatokea sana maeneo ya mgongoni, au kuvimbiwa kwa kula chakula, kirungulila, kiungulia tunasema kiungulia, au kukosa choo kwa muda mrefu, kwamba choo chako kinafunga. Hii ni dalili kwamba wewe umefungwa kishirikina. Lakini kupungua nguvu za macho, ukungu wa wazi unapotizama kitu, hii ni dalili kwamba wewe umefungwa katika ushirikina. Kuwa na huzuni au kukereka na kufadhaika moyoni na hofu kubwa katika nafsi. Unakuwa na huzuni, kukereka, kufadhaika moyoni na kutokuwa na furaha na kutokuwa na amani muda wote. Unahitaji kwamba wewe muda wote ukae ndani peke yako ujifungie pasipo kukaa na watu. Hii ni ishara kwamba wewe umefungwa kichawi, unahitajika ujifungue na dawa za kutoa uchawi ndio hizo. Kuwa na wasiwasi mwingi kupita kiasi, yani kuwa na wasiwasi mwingi kupita kiasi. Hii ni dalili mojawapo kwamba wewe umekumbwa na uchawi na umekumbwa kishirikina. Kupoteza kumbukumbu, kusikia kusikoisha kwa kusahau. Unapoteza kumbukumbu na kumbukumbu hizo zinakuwa haziishi. Hii ni dalili kwamba wewe umekumbwa kishirikina. Kutokupenda kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, na ukisikia watu wanamtaja Mungu wewe unakasirika. Hii ni dalili kwamba wewe umekumbwa kishirikina. Kutoka harufu ya jasho isiyo ya kawaida au harufu ngeni au yenye kuchukiza ambayo anaisikia mgonjwa peke yake. Hujawahi kusikia mtu anasikia harufu mbaya peke yake, lakini wengine hawasikii. Wewe peke yako ndio ukivuta katika pua ile harufu unaisikia, lakini wengine wanakuwa hawaisikii. Hii ni dalili kwamba wewe umefungwa kichawi, unatakiwa ujifungue na upate dawa za kujifungua.
Lakini kupungua uwezo wa kufanya jimai kwa mwanamume, pia kukosa hamu ya jimai kwa mwanamke. Hii ni dalili kwamba wewe umefungwa kishirikina. Kurudia ndoto za kutisha kama kuota wanyama wanaoudhi kama vile nyoka weusi, hii ni dalili ya kufungwa uchawi. Mbwa, hii ni dalili ya kufungwa uchawi. Paka, hii ni dalili ya kufungwa uchawi, au ngamia, au kuota makaburi, au majalalani, au kuanguka ghafla kwenye shimo, au kuzama majini. Hii ni dalili kwamba wewe umefungwa kishirikina. Kuhisi uzito kifuani hali ya kuwa mtu yuko usingizini. Unahisi uzito na hali ya kuwa mtu uko usingizini, kwamba wewe umelala lakini kuamka unakuwa mzito, una hofu, una wasiwasi. Hii ni dalili kwamba wewe umefungwa kishirikina. Lakini kutokea kutembea huku mtu akiwa usingizini mara kwa mara, kwamba wewe unatembea ukiwa usingizini mara kwa mara, hii ni dalili kwamba wewe umefungwa kishirikina. Kufungwa ni mtu kutokuwa na amani na ufrii wa kufanya mambo yake kama vile anavyohitaji kama mwanadamu mwingine. Lakini wanaotufunga asilimia kubwa ni wanadamu wenzetu, wanaotufunga asilimia kubwa ni majini, kwa kushirikiana na wanadamu wanga, kwa kushirikiana na wanadamu wachawi, kwa kushirikiana na majini ya kichawi, kwa kushirikiana na majini yanayowanga usiku. Vipi utajiondosha katika misukosuko ya kishirikina? Nimekwambia chukua mizizi ya mwamba mji, mizizi ya mwamba mji, chukua na ubani dhukura, ubani dhukura. Ukishachukua hii mizizi pamoja na ubani, changanya, alafu ukishachanganya unachemsha. Ukishachemsha kila baada ya masaa 4, nimekuelekeza namna ya kutumia ndani ya masaa 24. Utatumiaje dawa hii ambayo mizizi yake inaweza ikakuondosha katika dhiki ya kufungwa kichawi, katika mateso ya kufungwa kichawi, katika mateso ya kutokuwa na amani katika furaha ya maisha yako, kutokupata mtoto, kutokupata mume, kutokupata kazi, kuharibikiwa maisha, kuharibikiwa nyota yako, kuharibikiwa shughuli zako, kuharibikiwa mwenendo wako, kuharibikiwa muonekano wako, kuharibikiwa sifa yako, kuharibikiwa cheo chako, kuharibikiwa watoto wako elimu, kuharibikiwa wewe biashara yako, kuharibikiwa amani yako ya nyumba na mke wako, kuharibikiwa kila hatua ya maisha ambayo umekuwa ukiishi. Inahitaji furaha. Maisha yanahitaji furaha, maisha yanahitaji amani, maisha hayahitaji misukosuko ya kukumbana na maifriti minal jinni. Tumeelekezwa ni jinsi gani baada ya kuzisomea ruqya hizo aya ambazo zinabatilisha uchawi, zinaondoa majini, zinaondoa vifungo, zinaondoa maradhi ya kijini ya kutupiwa, zinaondoa maradhi ya kishirikina, zinaondoa maradhi ya hasadi, zinaondoa maradhi ya majini ankisi, subiani, makata, samsuri, zengefuri, ifriti wanaokaa katika matumbo na migongo ya wanadamu, ambao hawa asili yao kubwa ni Bermuda Triangle katika ukanda wa bahari kubwa. Wamekuwa wakikaa na kuchukua baadhi ya vivuli vya wanadamu wenzetu na kwenda kuvitumikisha uchawi na kuvifunga katika uchawi. Mwanadamu anatumikia uchawi pasipo yeye kujua. Mwanadamu kivuli chake kinatumika katika ushirikina pasipo yeye kujua. Inafikia stage mtaani, ndugu zako wanakuambia wewe mchawi, marafiki zako wanakuambia wewe mchawi, watu wa karibu wanakuona wewe mchawi, lakini wewe kumbe moyoni huna uchawi hata kidogo. Kama huna uchawi hata kidogo, utajiondoaje katika iko kivuli cha kichawi ambacho wewe umefungwa? Hili ndio swali la msingi. Utatokaje katika kivuli cha kichawi? Utatokaje katika uchawi ambao umetupiwa? Utatokaje katika maradhi ya kishirikina ambayo yanakufanya wewe uonekane kuwa mshirikina, na watu wamekuwa wakiota usiku wakikuona wewe kwamba unaruka katika majumba yao, unaenda kuchezea watoto wao, unaenda kuchezea familia zao, unaenda kuchezea jamaa zao. Vipi wewe utaepukana na kivuli chako ambacho tayari kimeshabebeshwa uchawi? Kitatokaje katika uchawi? Kitatokaje katika maradhi haya ya kishirikina ya kuonekana wewe unaharibu maisha ya watu? Mwamba mji ubani dhukura ni suluhisho kwako popote pale ulipo ulimwenguni.
Utaweza kutumiwa unga maalumu wa mwamba mji pamoja na mizizi iliyosagwa ya mwamba mji, na utaweza kuchanganya nyumbani kwako na kuchemsha popote ulipo, ukatumia na watoto wako ili mpate maisha ya furaha na amani duniani kote, iwe Uarabuni, iwe Ulaya, iwe Amerika, iwe Afrika, iwe Asia, popote pale, kwa faida yake wewe mwanadamu. Endelea kusubscribe YouTube Sheikh Sharifu Majini International popote ulipo, ili uweze kupata faida. Inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki, akupe afya, akukinge na mashaitani na majini yote ya kichawi. Amin, amin, amin. Alamsiki.